Kukusanya shilingi bilioni 920.38. Aidha, katika kipindi hicho mafungu ya wizara pamoja na fungu 45, yaani Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, yametumia jumla ya shilingi trilioni 9.64 sawa na asilimia 72.6 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 9.04 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 597.55 ni matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa fedha zilizotumika kwa kila fungu umeainishwa katika kitabu cha hotuba kiambatanisho namba 1 hadi namba 3. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kipindi cha Julai 2021 hadi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kusimamia sera za uchumi jumla, kuweka malengo na shabaha kama msingi na kanuni wa kutunga sera na mwelekeo wa kujenga uchumi jumuishi, himilivu na endelevu. Ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Ongezeko la ukuaji limetokana na jitihada zilizochukuliwa na wizara chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya kuathirika na Uviko 19. Miongoni mwa hatua mahususi zilizochukuliwa na wizara ni kuwezesha upatikanaji wa mikopo usio na masharti kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF wa shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa kinara wa mazungumzo hayo. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.7 mwaka 2021 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.3 kwa mwaka 2020. Aidha, katika kipindi kama hicho Julai 2021 hadi Aprili 2022 mfumuko wa bei ulikuwa wa wastani wa asilimia 3.9 ikilinganishwa na asilimia 3.3 katika kipindi kama hicho 2021. Ongezeko la mfumuko wa bei lilitokana na ongezeko la gharama za uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma, hususan bidhaa za petroli, mafuta ya kula, mbolea, chuma na malighafi za viwandani katika soko la dunia. Pamoja na ongezeko hilo, kiwango hicho bado kipo ndani ya matarajio ya wigo wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho ni asilimia 3.0 hadi asilimia 5.0 na lengo la nchi za Jumuiya ya Afrika ya SADC ambayo ni asilimia 8.0. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 wastani wa fedha taslimu uliongezeka kwa asilimia 13.8 ikilinganishwa na asilimia 2.7 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Ujazi wa fedha kwa tafasiri pana, yani M3, ulikuwa kwa wastani wa asilimia 13.1 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Na ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 8.4 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.3 kwa mwaka 2021. Aidha, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Kimarekani bilioni 5.46, kiasi ambacho kinatosheleza uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 4.8 ikilinganishwa na lengo la miezi 4.0 na isiyopungua miezi 4.5 kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kuhusu mipango ya maendeleo ya taifa, hadi Aprili 2022 katika usimamizi wa mipango ya maendeleo ya taifa, wizara imefanikiwa kutekeleza yafuatayo: kukamilisha maandalizi ya nyaraka za mapitio ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, kufanya uchambuzi wa maombi ya fedha kwa miradi ya kimkakati 38 kutoka halmashauri 28 yenye thamani ya shilingi bilioni 288.06, ambapo wizara iliridhia maombi ya shilingi bilioni 201.80 yaliyokidhi vigezo. Kukamilisha na kusambaza mwongozo wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi na programu mbalimbali za maendeleo. Na mafanikio mengine ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya ujenzi wa madarasa 15,000 na mabweni 50 yaliyojengwa chini ya mpango wa maendeleo ustawi wa taifa pamoja na mapambano ya athari za kiuchumi na kijamii Uviko 19. Mengine ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miradi 173 ya maendeleo katika sekta za kilimo, viwanda, utawala bora, ujenzi, uchukuzi, maji, elimu, afya, biashara, na mifugo katika mikoa. 2022, ukusanyaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi ikijumuisha mapato ya mamlaka za serikali za mitaa umefikia shilingi trilioni 19.99 sawa na asilimia 93.3 ya makadirio ya kukusanya shilingi trilioni 21.42 katika kipindi kama hicho. Kati ya kiasi hicho, mapato ya kodi yamefikia shilingi trilioni 17.20 sawa na asilimia 94.5 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 18.2. Mapato yasiyo ya kodi yamefikia shilingi trilioni 2.03 sawa na asilimia 81.2 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.5, na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yamefikia shilingi bilioni 759.0 ikiwa ni asilimia 104.8 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 724.1 katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2022 Wizara imeratibu upatikanaji wa mikopo ya jumla ya shilingi trilioni 4.12 kutoka katika soko la fedha la ndani ili kuziba nakisi ya bajeti. Aidha, wizara imefanikisha upatikanaji wa mkopo wa jumla ya shilingi trilioni 1.81 kutoka vyanzo vya nje vyenye masharti ya kibiashara kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Vilevile shilingi trilioni 3.93 zimepokelewa kutoka kwa washirika wa maendeleo sawa na asilimia 106.1 ya makadirio ya kupokea shilingi trilioni 3.70 katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi hadi Aprili 2022 jumla ya shilingi trilioni 29.40 zimetolewa kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mpango pamoja na bajeti ya serikali. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 10.61 zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi trilioni 7.27 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali, shilingi trilioni 6.73 kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 4.79 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Katika kipindi hicho wizara imefanya uhakiki wa taarifa mbalimbali za malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma 76,404. Aidha, baada ya uhakiki kukamilika, jumla ya shilingi bilioni 124.32 zimelipwa kwa watumishi 74,670 ambapo watumishi wao haujakoma, na shilingi bilioni 5.98 zimetumika kulipa watumishi 1734 ambao wamestaafu. Vile vile madeni ya jumla ya shilingi bilioni 772.87 yalihakikiwa na kulipwa. Kati ya kiasi hicho, madai ya makandarasi ni shilingi bilioni 4.24 na wazabuni shilingi bilioni 81.67, watumishi shilingi bilioni 25.71 na watoa huduma shilingi bilioni 52.74 na madeni mengineyo shilingi bilioni 608.51. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usimamizi wa mifumo hadi Aprili 2022 wizara imefanikiwa kuhuisha na kuungamanisha mifumo na ulipaji wa serikali na mifumo ya hazina pamoja na mafanikio mengine yaliyopatikana. Pamoja na haya mafanikio mengine yaliyopatikana ni kufungamanisha mfumo wa GAMIS pamoja na GEPG na kuunganisha watoa huduma za malipo 853, benki 28 na mitandao 7 ya simu katika mfumo wa GEPG. Aidha, wizara imefanya ukaguzi wa mali za serikali katika vituo 126 na kufanya uhakiki maalum wa mali na madeni ya hospitali ya Dar Group ili kurejesha hospitali hiyo serikalini. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia ofisi ya msajili wa hazina imeboresha mifumo wa taarifa za fedha wa ofisi ya msajili wa hazina ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa za kifedha za makampuni tanzu na kurahisisha usimamizi wake. Aidha, mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji na usimamizi wa kampuni tanzu na taasisi za mashirika ya umma umekamilika na kuanza kutumika. Vile vile ufuatiliaji na tathmini umefanyika katika mashirika 98 yaliyobinafsishwa ikijumuisha hoteli 10, kampuni 31, mashamba 15, viwanda 42. Na matokeo ya ufuatiliaji huo yamebaini kiwango kidogo cha uzalishaji wa zao la mkonge katika baadhi ya mashamba na kutoendelezwa na mengine kutelekezwa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usimamizi wa fedha wa sekta ya fedha, wizara imefanikiwa kuhuisha rasimu ya sera ya taifa ya bima, kuzindua mpango wa kutoa elimu ya fedha kwa umma wa mwaka 2020-2021 hadi 2024-2025 pamoja na nyenzo ya kufundishia, kuandaa rasimu ya sera ya maendeleo ya sekta ya benki na mkakati wake, kuandaa mkakati wa upatikanaji wa fedha za wajasiriamali wadogo na wakati, na kuzindua mkakati wa ugharamiaji wa miradi ya maendeleo kwa njia mbadala, yani alternative project financing strategy. Maandalizi ya sensa watu na makazi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 Wizara iliahidi kuendelea na zoezi la kutenga maeneo ya kuhesabia watu wa sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 2022. Hadi Aprili 2022 vitongoji vyote 64,318 na mitaa 4,670 Tanzania bara imetengwa ikiwa ni ufanisi wa 100%. Aidha, jumla ya maeneo ya kuhesabia watu 4,313 kutoka katika shehia zote 388 yametengwa kwa upande wa Tanzania Zanzibar, sawa na 100% ya lengo. Kazi nyingine zilizokamilika ni kuandaa madodoso ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi, miongozo ya fomu za kudhibiti ubora, kuandaa mfumo wa ufuatiliaji, kufanya sensa ya majaribio Agosti 2021 katika mikoa 18 ya Tanzania bara na Zanzibar, na kuendelea na taratibu za ununuzi wa vifaa vya sensa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, hadi Aprili 2022 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanikiwa kufanya ukaguzi wa wizara, idara zinazojitegemea 66, wakala 31, hospitali za rufaa na maalum 33, mfuko maalum wa serikali 17, mamlaka za maji daraja C pamoja na mabonde ya maji 29, taasisi za serikali 64, balozi 43, mikoa 26, mamlaka 185, serikali za mitaa, mashirika ya umma 195, ukaguzi wa vyama vya siasa 19 kiwepo Chama cha Mapinduzi vyenye usajili wa kudumu. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanikiwa kufanya ukaguzi 12 za ufanisi na 8 za kiufundi. Vilevile jumla ya ukaguzi maalum 56 zimefanyika ambapo 37 ni kwenye mamlaka za serikali za mitaa, 12 za serikali kuu, 6 za mashirika ya umma na 1 kwenye mfumo wa TEHAMA. Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zake yanapatikana katika kitabu cha hotuba ukurasa wa 6 hadi 33. Na Mheshimiwa Spika, naomba hotuba yangu yote kwenye kitabu iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Kwa upande wa changamoto, Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa majukumu ya wizara hii yalikumbwa na changamoto zifuatazo: kuvurugika kwa mfumo wa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia kutokana na athari za Uviko 19 na vita baina ya Urusi na Ukraine ilikuwa moja ya changamoto kubwa ambayo imesababisha ongezeko la mfumuko wa bei katika soko la ndani pamoja na kasi ndogo ya ukuaji wa pato la taifa. Changamoto nyingine ilikuwa kusitishwa kwa baadhi ya mikataba ya ununuzi na ugavi na vitendea kazi hususan magari kutokana na athari za Uviko 19. Changamoto nyingine ilikuwa kasi kubwa ya mabadiliko ya kiteknolojia ya habari na mawasiliano ikilinganishwa na uwezo wa ndani wa kuimarisha na kujenga mifumo ya TEHAMA pamoja na mifumo ya kielektroniki na usimamizi wa fedha. Na changamoto nyingine ilikuwa kuongezeka kwa gharama za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ununuzi wa vitendea kazi kutokana na athari za mfumuko wa bei vilivyoathiri mwelekeo wa bajeti iliyokuwa imeidhinishwa na Bunge. Namna ya kukabiliana na changamoto hizo, Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuchukua hatua za kisera hususan kutoa ruzuku kwa bidhaa za petroli ili kupunguza kasi ya ongezeko ya mfumuko wa bei na gharama za maisha, kuhamasisha uzalishaji na matumizi ya baadhi ya mazao kama njia mbadala kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje hususan ngano, mafuta ya kula ili kudhibiti mfumuko wa bei. Na hatua nyingine ni kuongeza uwekezaji katika ujuzi na utafiti wa masuala ya TEHAMA na mifumo ya kielektroniki ili kupunguza athari za utegemezi wa mifumo ya kutoka nje na kutoa kipaumbele kwa majukumu na kazi zenye maslahi mapana kwa taifa hususan miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara ya Fedha na Mipango kupitia mafungu yake 8 inatarajia kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia malengo, shabaha na vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa matumizi wa muda wa kati wa kila fungu na taasisi zake. Aidha, malengo, shabaha na vipaumbele vya mpango na bajeti ya mwaka 2022/2023 Vimeibuliwa kutoka kwenye mpango mkakati wa Wizara 2021/22 hadi 2025/26, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22 2025 2026 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo nimetoka kuielezea. Vipaumbele vya matumizi ni kama ifuatavyo. Kwanza, kukusanya, kutafuta na kudhibiti mapato na matumizi ya serikali; kuhudumia kwa wakati deni la serikali pindi linapoiva; kufanya tathmini ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ikiwa ni maandalizi mahususi ya Dira mpya ya Taifa ya Maendeleo ya 2050; kufanya tathmini ya mfumo na muundo wa ufuatiliaji wa tathmini na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuwezesha kutungwa kwa sera ya taifa ya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo, kurejesha bahati nasibu ya taifa, kufanya tafiti katika sekta ya uzalishaji ili kuibua fursa ya uwekezaji, uwezeshaji na vyanzo vya mapato ya serikali katika muda mfupi, kati na muda mrefu, kuendelea na utekelezaji wa maagizo ya serikali kutafasiri sheria za wizara na taasisi zake kwa lugha ya Kiswahili, kuuisha mwongozo wa taifa wa usimamizi wa viashiria hatarishi. Mheshimiwa Spika, kati ya vipaumbele kwenye matumizi, mojawapo ni kuimarisha mifumo ya usimamizi wa fedha za umma kupitia programu ya maboresho ya usimamizi wa fedha za umma awamu ya sita, kuandaa na kujenga ghala la takwimu, kuratibu na kusimamia zoezi la sensa ya watu na makazi, kuwezesha taasisi na wizara hususan taasisi za mafunzo na elimu ya juu, kuboresha miundombinu ya kujifunza na kufundishia, kuendelea na ujenzi wa jengo la wizara katika mji wa Magufuli kule Mtumba Dodoma, ujenzi wa jengo la ofisi ya mhakiki mali wa hazina ndogo katika mkoa wa Geita, Kigoma pamoja na Ruvuma. Mheshimiwa Spika, taarifa ya ukaguzi ni kama ambavyo inaonekana. Ya mapato, Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 wizara inakadiria kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi trilioni 1.05 kutoka taasisi na mashirika ya umma, mauzo ya leseni za udalali. Mchanganuo wa maduhuli yaliyokadiriwa inaonekana katika jedwali namba 2 katika kitabu cha hotuba. Kwa upande wa matumizi mwaka wa fedha 2022/23 ninawasilisha mbele ya bunge lako tukufu maombi ya kuridhiwa jumla ya shilingi trilioni 14.94 kwa mafungu yote manane ili kugharamia matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 1362.62 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.32 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 88.59 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 10.93 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa kiasi kilichoombwa. Hitimisha. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda mshukuru Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, kwa naibu waziri wa fedha na mipango kwa ushauri ya wizara. Aidha, nawashukuru Katibu Mkuu na Bi Jennifer Omolo kwa na taasisi zake. Vile vile nawashukuru wakuu wa idara, vitengo, wafanyakazi wote wa Wizara ya Fedha na taasisi zake kwa utekelezaji mzuri wa mikakati kufanikisha majukumu yangu ya kila siku. Asanteni sana na kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali inaendelea na maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Zoezi hili ni muhimu sana kwa nchi ili kupata taarifa na msingi zitakazosaidia katika uandaaji na utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwa taifa letu. Hivyo napenda kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu kuwa Tuendelee kuwaelimisha na kuhamasisha wapiga kura wetu na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 2023 2022. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa napenda nikushukuru wewe tena pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha hoja hii mbele yenu na umma wa Watanzania kwa ujumla. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya wizara yetu ya fedha www.mof.go.tz. Na Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya Wizara ya Fedha, hii ni bajeti ya Wizara ya Fedha, bajeti ya serikali. Bajeti ya Mama Samia Suluhu Hassan itakuja tarehe 14 na hiyo ndiyo ambayo itakuwa imebeba matumaini ya Watanzania. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Tutaendelea. Kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, Mheshimiwa Omar Kigua.